Hili swali kila siku naulizwa na kila siku nalijibu vile vile, kama ni maandishi nimeyakariri kichwani. Hatujawahi kusajili mchezaji mbaya, ila tunajiuliza ni kwa nini akifika Simba anaharibikiwa. Tatizo ndio hicho sasa, wanatakiwa viongozi, wanachama, wapenzi watambue kwamba watafute shida ni nini.
Kuna nini?
Tunasajili wachezaji wazuri, hakuna siku tumesajili mchezaji mbaya, lakini akishaingia klabuni tu atavuma mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Simba imeharibika, anakuwa ameharibika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wachezaji waliosajiliwa wote na tulio ambao tumeona uwanjani ni wachezaji wa maana, lakini hatua baadaye hatuijui. Kwa naona sisi tuendelee kuombea Mungu, walichoanza nacho waendelee nacho hicho hicho.
Nafasi ipo sasa kwenda robo fainali, kwa sababu unazungumzia mchezo wa leo ambao umesema kuna alama tatu zipo. Vipi za kufuzu? Kwa sababu jana nayo Petro de Luanda na Stade Malien wamegawana alama moja.
Ukichukua calculator wala hutaki kuhesabu vidole vingi, unahesabu tu 3 mara 3 9, biashara inakwisha.
Wale
Yaani ni 3 mara 3 9, biashara imekwisha. Kwamba watu waliobaki nao hizi mechi tatu tukishinda zote hakuna kipengele. Hata wewe piga mahesabu vizuri.
Mbele ya Petro de Luanda ugenini, naweza kushinda
Ndio naomba nikujibu swali kwa kifupi. Ukichukua calculator piga 3 mara 3 ni ngapi?
9.
9. Swala la kupata ile hesabu sasa ni kwenye maandishi. Ukiweza kuandika 9 sawa. Ukikosa ukaandika 6 sawa. Ukikosa ukaandika 4 sawa. Lakini ukipata 9 umefanikiwa. Ukipata 8, 7, 6, 5, 3, 4 umefeli. Kwa hiyo tumuombe Mungu calculator iende na vitendo.
Mchezo uliopita wanasema baadhi ya mashabiki wa Simba, Shomari alikuwa uchochoro kwa maana amezeeka, alikutana na kijana mdogo Diarra ambaye leo pia anakutana naye. Nafikiri kuna haja pia Simba uongozi wenu kuangalia kwenye eneo hili.
Mimi sio kocha wala mimi sio kiongozi. Mimi ni mshabiki. Nikisema napanga Kapombe asicheze, sikae naye kwenye mazoezi.
Kwa maoni yako kama mshabiki,
Siwezi kutoa maoni kwa mchezaji wa Simba sababu unanituma nitoe maoni ya kumtuhumu, na mimi sitaki kutoa maoni ya kumtuhumu.
basi ya kumtetea.
Nasema Kapombe ni mchezaji bora, Kapombe amefanyia makubwa Simba, Kapombe anatakiwa aongeze juhudi ili aweze kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, lakini akilegea yeye asije akawa sababu ni mtu ni legend wa Simba, asije akawa sababu ya kuifanya Simba ikaanguka.
Basi, maneno machache sana kwa mtani wako. Jana Young Africans pia wametoa sare kule 1-1 Zanzibar na Ahly. Wanasema watu wamewacheka sana Yanga, lakini anayemcheka mwingine yeye ndo hana alama kabisa. Nafasi ya Yanga unaiona kwenda mbele zaidi?
Mimi napongeza juhudi zao kwa hapo walipofikia, lakini wasilewe sifa, wajue kwamba wana pointi 5 ambapo bado safari ni ndefu. Asije akashangaa sisi ambao hatuna cha kupoteza tukamwacha. Wajitahidi wafike, maana tukitolewa, unajua hapa sasa tuongelee faida ya nchi. Tukitolewa wote mapema, tuna nafasi ya kupunguza sifa, kuingiza timu 4 mbele ya safari. Sasa tusutane wenyewe hapa mjini, lakini atakayefanikiwa kusonga asonge, kama atakuwa ni yeye, tumuombee afike mbali ili nafasi yetu iendelee kulindwa kama kawaida.
Mwanao Ali Shaban Kamwe, mara baada ya mechi ya jana ilikuwaje na kuelekea mechi hii kuna nini? Kwa sababu najua mna kabato fulani waga mnataniana mara baada ya kutoa sare jana na leo kuelekea mchezo amesema nini?
Yaani kifupi ni kwamba sijaongea naye, sababu siwezi kuongea naye chochote wakati sijajua hatima yangu iko wapi. Baada ya hatima yangu ikiisha sasa ndio nitapata la kuongea na yeye.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Tuendelee na kwa nini wasiwasi kuhusiana na mchezo wa leo?
Mimi sina pointi. Sasa kama sina pointi nategemea nini?
Huna matumaini yoyote?
Yaani hapa nilipo natembelea nyota sasa hivi. Kama nitaipata nyota ya neema ya kupata pointi 3, tunaweza kurudisha matumaini ya kuwa nani, ya kusema kwamba naweza kugombania nafasi. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema lolote. Wewe mwenye sifuri huwezi kushindana na mwenye 5. Kwa hiyo wenye 5 tuwaombee wasonge, wenye sifuri tubaki tukipambana. Kama tutapata namba tumshukuru Mungu.
Kwa kikosi namna ambavyo umekitazama, angalau matumaini yanakuja au hamna kabisa?
Mimi naomba niheshimu mpira. Mimi na tabia moja ya kuheshimu mpira. Unajua mimi nimeshacheza michezo ya nguvu nikiwa kijana. Hakuna kitu kibaya kama kumdharau mpinzani.
Mpinzani.
Yaani hakuna kitu kibaya kama kumdharau mpinzani. Na ndicho kilichotuponza kwenye kundi letu. Tulidharau wapinzani. Hata wakati naujiwa na watu Na waandishi waliniuliza kuhusu matokeo atakayopata Yanga huku walipo na atakayopata sisi. Nikawaambia Yanga anakwenda kwenye kundi gumu, atakwenda kucheza kwa tahadhari sana mpaka matokeo yake atapata mafanikio. Matokeo naona mnaanza kuyaona. Nikaambia Simba baada ya kutangaza lile kundi, tumeshajitangaza kwamba tumeingia raundi, tumeingia robo finali, lakini nikaambia tutakuwa tuna kazi ngumu sana, kwa sababu wenzetu wanajipanga kucheza na Simba, kushindana na Simba, sisi tunajipanga kucheza na wao. Kwa maana hiyo kundi tulilokuwepo siwezi kusema litanipa mafanikio kwa sasa hivi. Sijui nimejibu vizuri au nimeruka swali.
Lakini mchezo wa leo unapata mwanga kwamba mnaweza mkashinda kwa kumheshimu mpinzani na kwa kujiangalia na ubora wako mwenyewe.
Tukimheshimu mpinzani na tukikubali kwamba sisi ni underdog, yaani tusiingie uwanjani tukawe mbele ya mpira, tuingie uwanjani tukakae nyuma ya mpira tukiamini kwamba sisi ni underdog. Hata tukipata goli moja tulilinde, tutafika mbali. Lakini tukiingia uwanjani tukijifanya sisi ndio wakubwa, wao ni wadogo, tumekwisha. Yeah.
Pengine sasa unatamani kocha leo apange kikosi cha namna gani? Maanake ni kwamba leo option ni moja tu, ni kushinda ili kupata matumaini kuelekea michezo inayofuata ambayo itakuwa imebakia miwili.
Unajua mimi ni fundi, mimi ni fundi wa mambo ya engineering. Naheshimu sana taaluma yangu. Sipendi wakati naletewa kazi naiangalia, alafu mtu anifundishe jinsi ya kuifanya. Angekuwa anaweza angeifanya kwake, lakini kwa kuwa ameniletea inabidi anipe nafasi. Kwa hiyo mimi sina nafasi ya kumpa kocha sababu ya kufanya, bali mwacheni kocha na maamuzi yake. Hata akiamua kuingia na yeye mwenyewe uwanjani, akiona ndio sahihi akacheze.
Lakini usajili mpya unatoa matumaini.
Ni mapema sana kuwapa nafasi, sababu
Hata kwa wale ambao umewaona.
Tumewaona na wametuonyesha mafanikio, lakini tumekuwa na tabia ya wachezaji wakija, hatuja kusajili mchezaji mbaya, lakini wakija wanakuwa bora, baada ya muda wanaharibika. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nawapa nani nafasi, bali nawaombea Mungu walipoanzia waendelee kwenda.
Sawa.
Asante.